Inakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na hii au taarifa hizi ambazo kama zikija kuchakatwa baadaye na kuwasilishwa kwa jamii kwamba zitatusaidia kiasi gani cha kujikinga sisi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kama wavuvi katika maeneo ya wilaya ya Mkinga.
Lengo kubwa kabisa katika huu mradi ni kutaka kufahamu tabia kwa sasa katika maji yetu ya bahari, na hasa tukilenga mabadiliko, tukilenga ongezeko la asidi bahari. Lakini huu mradi pia una malengo maalum matatu. Lengo la kwanza, tunataka kutambua tabia za maji katika mifumo ekolojia yetu. Lakini lengo la pili, tunataka kuangalia kama kuna mabadiliko katika ya tabia za maji katika mifumo ekolojia yetu, nini kimesababisha. Na jambo la tatu, tunataka kuweka boya ambalo litakuwa na sensors ambazo zitapima kwa tabia za maji bahari kwa muda mrefu.
Hii ni pamoja na kwamba kutoa elimu kwa wavuvi na wadau wengine wanaotumia bahari kwa habari ya ulinzi wa kile kifaa ambacho kitatumika katika kupima ongezeko la asidi katika bahari, lakini pia kutoa elimu kwa jamii ya wavuvi kuhusu kwa habari ya hiki kifaa kwamba kuna kifaa baharini ambacho kinapima ongezeko la asidi katika bahari, hivyo waweze kukilinda ili kwamba tuweze kupata matokeo ambayo tunayategemea.
Sisi kama wasimamizi wa shughuli za uvuvi katika wilaya ya Mkinga tutahakikisha kwamba kwa gharama yoyote tunatoa uelewa kwa jamii inayotuzunguka ili waone kwamba hiki kifaa kitakachokuwepo kwa ajili ya utafiti huu ni cha kwao na kina faida kwa jamii.
Si tupo hapa leo kama wawakilishi wa BMU kwenye ngazi za jamii kwa ajili ya kuja kupokea huu mradi unaofanywa na watu wa utafiti wa bahari, tunasema TAFIRI. Kiukweli huu mradi jinsi tulivyoweza kutambulishwa na shughuli za TAFIRI kama tunavyozielewa, kiukweli mradi una manufaa makubwa na mafanikio makubwa katika ngazi yetu ya jamii.